Bana, tasnia ya Bongo Flava imeendelea kutanuka na kutanua wigo sehemu mbalimbali sana, na kama unavyofahamu kwa sasa hivi wasanii wote wa Bongo Flava wamekuwa wakizindua brandi kubwa sana za biashara, brandi za majina, labels za mziki na vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakivitengeneza wakitegemea mziki wetu huu mziki wa Bongo Flava. Pembeni yangu ninaye ni mtu ambaye ni mzinduzi wa maneno matatu na hisi utakuwa umeyasikia, kama hujayasikia unayafahamu. Kuna Kino Classic, kuna 26 Life na 26 Number. Nyandu Toz, Rastaman Wagwan.
Aile Rasta.
Haira.
Yeah.
Uko poa ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Mizuka vipi?
Kibishi.
E bwana, heshima yako na hongera sana kwa kitu ambacho unaendelea kukifanya, una inspire vijana wengi po.
Okay, respect, respect. Yeah.
Nyandu, mwaka 2019 tumemaliza, tumeingia mwaka 2020, vitu vingi sana umeviahidi, lakini mimi nataka tuongelee kwa miaka yako ambayo uko kwenye mziki wa Bongo Flava. Ulitoka wapi na sasa hivi uko wapi na unahisi unaelekea wapi?
Unajua historia ya mziki ni ndefu. Nikisema nieleze hapa tunaweza tusimalize kipindi. So time itakuwa haitoshi, lakini mafano yaelewe kwamba watu huwaga wanatoka labda kwenye mabonde, milima, alafu ndo mnakutana na tambalale. Kwa hiyo tumekutana na vitu vigumu, tukakutana na vitu ambavyo vimetufanya pia tukapata hope, tukaendeleza sanaa.
Okay, mimi naamini umepitia vitu vingi sana kwa miaka yako ambayo uko kwenye mziki wa Bongo Flava ukiwa kama mwana hip hop mzuri na unaendelea kusimamia kwenye misimamo yako. Vitu vingi sana tumepitia kwenye life. Unahisi ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi ukikaa ukirewind akili yako kinaendelea kukufanya uendelee kuheshimu mitaa?
Ni respect tu na kujiweka kwamba unajua sijui nielezaje uweze kunielewa, yani kwamba matabaka, unajua inabidi ujue kwamba wewe na wengine ni wale wale tu ya cha msingi. So mimi ninavyoishi kwamba mimi yoyote ambaye anatokea mwingine najiona ni mimi, so sina grade kwamba mimi niko juu au huyu yuko chini. Yeah man, kila mtu mimi niko naye sawa.
Okay. Wana wa Kinondoni, tumekuwa tuko kwenye levels fulani hivi. Yaani ukisikia mshikaji anatoka Kinondoni ni lazima tuvute picha, ni wana fulani ambao hawatakagi shobo yani. Yaani wana misimamo yao. Ni kwa nini mliamua kuitengeneza Kinondoni kuwa namna hii? Nikitolea mfano Nyandu, namtolea mfano Tidi, na baadhi ya watu wengine ambao wanatoka Kino.
Yes. Labda niweze kusema unajua kila wilaya ina sifa zake. So Mwenyezi Mungu labda ndo mweza wa yote, kwa sababu ukienda Temeke wanakwambia mpira wa miguu pia una mashabiki wengi Temeke kuliko Kinondoni. Sijui unanielewa? Na ndio maana hata mimi nilivyokuja kufuatilia nikaona hata uwanja wa Taifa ndio maana umeuona upo Temeke. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Kinondoni kuwa na watu wa style hiyo it means kwamba ndio ilivyopangwa. Kwa hiyo mimi nadhani kutokana tumeishi pamoja, watu wamekuwa mitaa sawa, tumezaliwa karibu karibu, unakutana vile vitu vinaenda vinakopi, vinatembea. Yeah man.
By the way, Nyandu ni mtu ambaye ni mkubwa sana bro. Yaani unapozungumzia Nyandu na mimi nikiwa na wewe na mtu mwingine anavyovuta, hata mimi kabla sijakutana na Nyandu na wakati sijaingia kwenye tasnia ya habari nilikuwa nikisikia mwana Nyandu, Nyandu Toz. Du. By the way, ni mtu fulani ambao umejitengenezeaga. I think it's brand, right?
Yeah.
Umeshajibrand kinamna fulani watu wakuheshimu popote mtu alipo, hata kama hakufahamu, lakini anaposikia neno Nyandu Toz aweze kuweka respect. Umekuwa kwa hivi kwa muda mrefu sana. Wasanii wenzako, watu ambao ni wa karibu sana, wewe wanakuchukuliaje? Jinsi ilivyokueleza na the way watu wengi wanavyokuchukulia mtaani.
Unajua mimi kwanza nilichoweza niseme alhamdulillah. Unajua mimi sina, narudi kule kule kwenye kauli yangu ya mwanzo, mimi sina tabaka, sina upande. Kwa hiyo ndio maana hata ukinikuta niko kwenye tour na wasanii, unakuta mimi madensa napiga nao story, wanamuziki wenzangu, washikaji zangu, sijui DJs washikaji zangu, sijui promoters, yani mimi kila mtu mwanangu. Kwa hiyo ile inajijenga, mtu anakuwa hana sababu ya kuhate. Yeah man.
Okay. Nataka nifahamu kitu kimoja kidogo. Sosi hasa ya Nyandu Toz. What's the meaning?
Nyandu ni yani kwenye misemo nilikosea kusema, baada ya kusema nyanda nikasema nyandu. Udogoni ukichapia inaenda ile kitu ulichochapia kama utani, alafu unakuwa unachukia. So kilivyokuwa nikajikuta ina sound hivyo mtaani hadi nakuwa ninamaliza shule primary naitwa hivyo, so Nikaona acha niendeleze kwa sababu mitaa yote ishajua ukisema Nyandu unamuongelea nani.
So siasa ilikuwa ni Nyanda.
Yes, Nyanda ambaye nilikuwa nimaanisha ni golikipa.
Okay. Kwa hiyo katika historia ya maisha yako ulikuwa ni mchezaji wa mpira au ulikuwa unakaa golikipa?
Yes. Yeah. Yes.
Sasa Nyandu, je, Tozi?
Tozi alileta Baisa baada ya sa lifestyle, dress code na unajua kila mtu ana mfumo wake. So Baisa mara nyingi wanapenda kunitania, mwanangu ujue watu wengi wanajua mimi bisho, lakini ujue wewe bisho kuliko mimi. So tukitaniana wenyewe. So ananipenda kuita Tozi, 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 that's why ika sound Nyandu Tozi. Kwa hiyo Tozi alinipa Baisa, Nyandu nilikuwa nayo tangu mdogo.
Okay, sawa. Katika life ambao umekuwa Nyandu Tozi kwa kujaribu kufutia wasanii mbalimbali na nini, nilisikiaga siku moja moja wasanii alikuwa anaongea akasema mimi by the way mama ashatangulia mbele yake, rest in peace mom.
Yeah. Yes.
Na kuna msanii alizungumza kwamba mimi niliachiwa Nyandu Tozi wakati bado yuko young, yani nilimlea, lakini baadaye Nyandu Tozi akaja kuona mitikasi yangu haiendani na yeye, labda akaamua kunicheat.
Yes. Yes.
Umekuwa kuna battle fulani na wasanii. Kwa mfano, namtolea mfano alikuwa ni maneno ya Dudubaya.
Yeah. Yes.
Dudubaya ni mtu ambaye anaongeleaga kwamba amekulea sana.
Yes.
Na by the way, labda niseme Dudubaya ni mtu ambaye ulikutana kwenye life gani? Kwenye mziki au ulikuwa ni maisha ya kawaida?
Dudu ni brother ambaye yeye alinikuta mimi nipo kwenye sanaa na alinijuria studio kwa Master J MJ Record nikiwa mdogo, lakini nilipata nafasi ya kugiwa nafasi pale kurekodi kwa MJ. Kwa hiyo Dudu alinikuta tayari nipo kwenye industry na tayari ni mwana ambaye kwa Dar es Salaam ukiongelea fulani wanajua unamuongelea nani. Yeah man.
So urafiki ukaanza kwenye mziki. Na vipi neno nao kuachiwa ilikuwaje?
Unajua kwenye maisha kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, ndio maana kuna mambo yanatakiwa yabaki ya kifamilia, afu kuna mambo yaendelee kuwa ya medias. So nikizama kiundani itakuwa tunaendeleza kubishana, nitaongea hiki, atasikia, atajibu hiki. Mimi ninachoamini kwamba niliishi naye, kuna mabaya, kuna mazuri, maisha yanaendelea.
Ya kawaida kama. Okay, sawa.
Yeah.
Tukaingia kwenye mziki, tukaanzisha BOB. Mara ya kwanza kabisa tuliligugu jina letu la BOB kutoka kwa wana ambao wako USA.
Yes.
Ilikuwa ni Bomb of Baghdad, right?
Yes. Bomb of Baghdad.
Yes. Na mwanzilishi kabisa au mwasisi wa BOB alikuwa ni Nyandu Tozi. Tuliamua kuanzisha BOB. Tulifikiria kuanzisha lebo au tulifikiria kuanzisha kundi?
BOB tulikuwa tunajaribu kutengeneza familia. Unajua zamani ilikuwa huyu anasoma Jitegemee, huyu anasoma Azania, huyu mwingine anasoma Mbezi, huyu mwingine anasoma Kibamba, unajua zile. Sasa ikawa hatupate time ya kuwa pamoja kama watu wa mtaani. Kwa hiyo tukaamua tu organize kitu ambacho kitakuwa kinatufanya muda ambao watu mnakuwa mtaani, labda ampo shule, tukutane kwa njia zipi. So zamani kulikuwa kuna yale makundi mnajiorganize, labda mnafanya sherehe, mnaenda sehemu, mnaogelea nini nini. So ndo tulianzia huko before ya huko ambapo tuko sasa hivi.
Tuko sasa hivi. Na baadaye tukaunganisha makampuni mawili ambaye ni BOB and Mcharazo.
Yeah man. Yes, BOB ni Micharazo.
Na wakati tunaanzisha BOB, I think Baisa hakuwepo.
Hapana, hakuwepo. Hata yeye kipindi anaanzisha Micharazo mimi sikuwepo, lakini sisi tulikuwa tayari ni ndugu.
No.
Yaani utoa Micharazo, toa BOB, kuna Hamidu, kuna Heri. Sisi tulishaanza kuwa washikaji before ya hizi crew.
Okay.
Sijui umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
So mimi nilikuwa nakaa Kinondoni, yeye anakaa Kariakoo. So yeye ana washikaji zake na mimi nina washikaji zangu, lakini washikaji zangu mimi namuunganisha na yeye, na yeye washikaji zake ananiunganisha nao, so ikawa familia. Lakini sasa wao walikuwa tayari washatengeneza jina lao la Micharazo na sisi tukatengeneza jina letu la BOB. Tukaona tutafute jina la pamoja, tukaona itakuwa kitu fulani cha kuwachanganya mashabiki, pia inaweza likawa, sijui umeelewa.
Nitono uigwa.
So tukaamua tuiite yote kwamba BOB Micharazo.
Yeah, sure. Okay.
Yeah.
Maisha yakaanza yakaendelea, BOB kafanya yake, ikaleta members, watu wakafanya kazi. I want to know 26 Life and 26 Number. Ilikuja tuko kwenye BOB na hasa ilikuwaje tukaanzisha 26 Number na 26 Life?
Unajua ule ni mwendelezo tu wa mitaa. Unajua kila mitaa ina saini zake, na ndio maana kuna wasanii wengine labda wao wakipanda stejini mtu anaonyesha kitambaa cheusi juu au cheupe au chekundu. Hata Tanzania wapo ambao wanafanya hiyo, na mashabiki wanajua, wakiona kitambaa cheusi mtu kainua juu wanajua huyu ni fulani, na wakiona cheupe wanajua hiki.
Fulani. Yeah.
So sisi tuliamua kutengeneza utofauti, tukaona sisi tuje na namba.
Okay.
Sijui umenielewa kwamba popote utakavyotembea ukisikia kuna namba 26 unajua kabisa hawa ni watu fulani.
Okay.
Yeah man.
Lakini sasa kwa nini hatukai brand zaidi 26 number na 26 life? BOB ikawa kama tumeisuta kiaina fulani.
Sasa 26 number kwanza haipo. Ipo 26 life kwa sababu 26 ndo ilianza 26 number, ikawa 26 hustler, afu ikaja 26 life.
Okay, twende
Kwa hiyo 26 imebaki moja tu, ni 26 life, na BOB imebaki kama BOB na Micharazo ipo kama Micharazo.
Okay.
Yeah man.
Utanikosoa kama nitakuwa niko tofauti kidogo.
Yeah.
Nimejaribu kufuatilia kwenye mitandao kwa sababu ni moja ya platform ambayo tunapata details zenu kama wasanii.
Yes.
Kuna 26 number, BOB 26 number.
No, kuna 26 life. Kuna 26 life, hiyo 26 nyingine sijui. 26 ni moja tu bro.
Okay.
Yeah.
Okay, labda kuna watu umewa inspire na wakaamua kuanzisha 26 na BOB 26 number.
Labda siwezi kushangaa kwa sababu sinajua mashabiki wapo wengi. 26 ipo everywhere bro.
All right.
Siwezi kusema wote nawajua, wengine nakutana nao kwenye mitandao ya wengine kwenye shows labda, lakini mimi nachoamini ni mafani wanapeperusha bendera.
Yeah. Okay, sawa.
Yeah man.
Tuzungumzie kwenye maisha sasa ya NYANDUTOZ kidogo kabla ya kuingia kwenye business. Mi nataka kidogo tufanye ka interview fulani, tujaribu hata tukionana siku nyingine hivi tusiweze kuuliza.
Okay.
Nitakuwa nisharizika, au sio mzee wa kazi? Tukiongelea okay, katika maisha ya BOB Micharazo tulipata members wengi sana, kina Beka, kina Baisa na wengine wengi ambao tayari nahisi hatuko nao kwenye family kama ilivyokuwa mwanzo. Na moja ya comment ambayo niliipata, na hata wakati nasema naenda kufanya interview na NYANDUTOZ, hata wana ofisini waliniambia jaribu kudadisi kuhusiana na hili. Mimi nimekutana na sheet moja ambaye kwenye mitandao jana ya mwana ambaye ni Title, Beka Title, kuhusiana na Nyandu pamoja na Baisa, kuhusiana na hiyo hiyo source ya BOB Micharazo.
Yeah. Yes. Okay. Yeah.
Niona ambao kama wanatoa shit kuhusiana na wewe na unavyokueleza, ndio maana nimeuliza kuhusiana na source kidogo, ulikuwa bado hujanielewa.
Sababu sijui kwanza naongelea nini.
Wewe yeah, ndio naenda huko.
Okay.
Wewe ni mwanzilishi wa BOB na Baisa ni Micharazo.
Yes.
Tukacombine ikatokea BOB Micharazo.
Of course.
Yes. Na kuna neno kama sikosei for life. BOB Micharazo ni BOB.
For life ni kwa Micharazo for lifestyle.
Yo. Oh, Micharazo.
Lakini BOB ni Boshen of Bitozi.
Yeah, Boshen of Bitozi.
Yeah man.
Alafu Micharazo for life. Sasa katika kitu ambacho nimekinoti ni design kama mmewakacha washikaji. Wana hawalalamiki kwamba mfanyi nao kazi, ila wanalalamika kwamba sasa hivi yani hawataki kutu support yani. You understand? Na kama mliwachukua vijana hujui mtu alipitia kwenye maisha gani. Alisha labda kutegemea wewe alafu mkaja kuwakacha pap. Yani kama umewacha hawajui mbele wala nyuma. By the way, unaweza ukazungumziaje hili?
Yaani ukiniuliza hivyo ina maana kwamba mimi sasa hivi nianze kumlaumu Dudu Baya kwa nini anisaidii. Sijui unanielewa? Yani kwamba unanipa mtihani mgumu kwa sababu kwenye msaada unajua pia ule sio msaada kwa sababu pia hata wao wana vipaji. Ukisema msaada ni umemsaidia mtu ambaye alikuwa hajiwezi. Huo ndo msaada. So yule mimi nimemsaidia na yeye kanisaidia kwa sababu wote tumeshirikiana tukafanya kitu kizuri. Sema inafika time sasa unaona kwa nini tutofautiane kwa vitu ambavyo tunaweza tukaishi, kwa sababu kama mimi akili lillahi, mimi sina tofauti na mtu, sina chuki na mtu, Mwenyezi Mungu anajua ninachokiongea. So kama sina tofauti na mtu, kwa nini niwe karibu na mtu ambaye nahisi tunaweza tukatengeneza tofauti? Sio, umeelewa? So inabidi sometimes niishi niamini kwamba huyu mwanangu namkubali. So yeye atakavyotafsiri mimi sitaki kujua. Mimi ninachojua ni mwanangu. Iko tu.
Okay, sawa. Ni pointi nzuri na nahisi mtu ambaye anafuatilia atakuwa kaelewa.
Yeah.
Tusiendelee kudadavua sana, tuvumbue vingine. By the way, 2020 ndio imeingia. Ni ahadi ambayo umeahidi wa Tanzania kwamba 2020 utabii signed by kampuni fulani, by label fulani. By the way, tumeianza 2020, tuna siku ya 22 kama sikosei, kimya.
Yeah man. Yeah man. Miezi ni bado mingi sana ilobaki kuliko ilopita, sio? So inshallah tuombe uhai.
Okay, sawa.
Yeah man.
Moja ya comment ambayo mimi nakutana naye sana, NYANDUTOZ kutoa nyimbo kwa kuvuta sana. Unaweza ukatoa ngoma moja, ngoma mbili kwa mwaka.
Na wewe ulitoa hii comment kwamba nikiwa mimi kama sina management huwaga natoa nyimbo kwa sababu nategemea mitikasi mingine. Huenda labda hii ukawa ni jibu kwa mashabiki zako ambao wanahisi Nyandu una uwezo wa kutoa nyimbo 10 au ngapi kwa mwaka, na ukiwa chini ya level fulani itakuwa ni zaidi, itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu itakuwa imekurahisishia.
Ndio maana nimewaambia ni 220 panapo na majaliwa itakuwa tofauti sana, kwa sababu mi ile ngoma yenyewe nimefungia mwaka, lakini nachukulia ndo ngoma nilofungulia mwaka. Kwa hiyo wategemee vitu vingi tu vinakuja soon. Yeah.
Okay, sawa. Unamzungumziaje Diamond Platnumz?
Like
Ezi msanii.
Nasibu ni yani ukiongelea kimusic sio?
Yeah.
Ni yani tukiongelea kitaifa siwezi.
Naenda kwako.
Ah, okay.
Naenda kwako.
Sorry.
Naenda kwako.
Ah, okay. Ah, sijaelewa ndio maana umenichanganya ninja. Okay, tuendelee.
Sawa, Ki music?
Unasema? Nasibu ni Mtanzania ambaye kaliwakilisha taifa kwa nafasi kubwa sana. So mimi kiupande wangu nachukulia ni mfano wa kuigwa.
Sawa.
Yeah man.
Moja ya kitu ambacho nahisi nikiposti kuhusiana na Nasibu jana kama sikosei ni kwamba Bigi alafu katoa gwara pale kama 5.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna Maku ameni DM alafu tukaweka zile nyota nyota ziko kama 5 hivi.
Yes. Yeah. Yeah.
Wana wakaja kibao sana kina Peti, oya wana, oya Tozi, oya Baisa, oya Simba over. Alafu akakutagi pale Nyandu Tozi.
Yeah.
Simba akokaa sana.
Yeah.
Bigi kama ulivyomuita wewe. Kuna Mako ameni DM anasema leo Nyandu amezima Insta feg. Ni concept, ni conversation ambazo zinaendelea kati yako na watu wa Wasafi, by the way, kwa na CEO wa WCB Diamond, mmekuwa na ukaribu mkubwa sana.
Yeah.
Ndio maana nikauliza unamzungumzaje Diamond kuhusiana na hizi conversation ambazo zinaendelea kati yako wewe na yeye.
Yeah. Sisi ni familia. Unajua kwenye maisha unaambiwa inabidi umkubali anayekukubali, usiforce mtu ambaye akukubali. Hata kwenye mahusiano ya kimapenzi inabidi uishi na mtu ambaye anakukubali kwanza, sio? Umeelewa? So mimi ninapokuwa WCB, ninapokuwa chini ya uongozi ule, nakuwa niko sehemu salama. Tangu nimeanza tasnia yangu, tangu nimejoin nao kwenye shughuli za kimuziki. So mimi na appreciate popote napoiona ile flag.
Na ni mmoja wa watu ambao wanategemea kutambulishwa mwaka huu, unazungumzaje?
Hiyo ni mapema sana kwa sababu ile ni kampuni na 26 Life ni kampuni pia. So hivi hatuwezi kukurupuka tu nikaongea hivi, ni vitu ambavyo vinapangwa. Mafano atarajie kuna vitu vizuri vinakuja.
Wewe unaizungumziaje kama ni tetesi?
Sio kitu kibaya. Yeah, kwangu sio kitu kibaya.
Unategemea kusainiwa au tunategemea kuona kampuni ya BOB ikiungana na WCB kama tulivyofanya kwa Micharazo?
Yaani wao wategemee kitu kizuri kinakuja inshallah.
Okay, sawa. Yeah. Kwa jibu lako na kwa maana hiyo kwamba tunategemea kuiona tena WCB plus BOB au BOB WCB inaweza katokea, lakini Mwamba alisema yeye anataka kusainiwa. Umeona nini bro, mpaka kutamani kusainiwe kuwa chini ya lebo ya mtu fulani? Na wakati tunaanza maisha yetu na mafanikio ambayo tunayo kwenye muziki wa Bongo Flava tuliyapata bila kuwa chini ya lebo ya mtu wala kuwa chini ya management. Right now tunataka kusainiwa. Tumeona nini mbele au tuliona tulikwama wapi na sasa hivi tunataka turekebishe wapi?
Unajua kuna kitu pia nilijifunza kwa sababu mimi nina fan base yani Kenya, Uganda, Zambia. Kuna baadhi ya sehemu ambazo ukifika ukikuta watu wananiwakilisha, yani washikaji wa mtaa, unaweza usielewe ninachokiongea. So sasa wale watu sometimes huwaga na chatting nao. Na sasa najiuliza kwamba mimi sijasendi huko ngoma wala sijawasiliana na DJ yoyote wala sijawasiliana na mtu yoyote wa huko, lakini project zinaweza kufika. So nikaamini kwamba kama nikiweza kutengeneza team ya kuweza kufikisha, basi tunaweza tukapata kikubwa ambacho kipo kwa mashabiki zangu ambao hawako Tanzania. Kwa hiyo ilitakiwa niwe chini ya uongozi ili niweze kufanya vitu kwa wakati, yani sio kisela tena. Yeah man.
Lakini maisha ya usela yamekutambulisha sana.
Yeah man.
Na ndio maana watu wa Kenya, nchi zote ambazo zinazunguka Tanzania wanakufahamu kupitia usela.
Yeah. Yeah, sasa inatakiwa tuwe worldwide. Unajua Hata Ulaya sasa hivi unakuta mtu kama Snoopy ni mtu ambaye anachukuliwa mtu fulani hivi wa hip hop anakaza, lakini ni mtu ambaye ana project kibao zinaendelea za kijamii, sio? Umeelewa? Sasa sisi tunatakiwa sasa hivi tutumie nafasi zetu kuitengeneza jamii itoke kule tulipotoka, sio? Unanielewa? Kwa hiyo sio kimziki tu, natamani nifanye vitu vingi sana vya kijamii. Kwa hiyo lazima niwe na timu. Siku nataka nifanye kitu hiki, lazima kiwe kina uongozi, kimesimamia hapa tulipoanza, hapa tumefika mpaka pale tumewakilisha. So kuna watu wako vijijini huko wanahitaji vitu vingi sana viwafikie. So inshallah soon.
Sasa hongera sana. By the way, si tunafanya mziki kwa biashara au for passion?
Mziki ni biashara. That's why umesikia nakuwa kwenye lebo. Sasa lebo haiwezi kukusaini wewe kama sio biashara.
Kama sio biashara.
Yeah man.
Tumekuwa tukitoa ngoma zetu alafu kwenye platform ambayo tunaitegemea kwa ajili ya kuuza mziki na nini, sisi hatuko care yani. Oh mwanangu weka kwako tu. Oh mwanangu tia kwako, hifadhi kwako kwenye library zetu za YouTube, right? Akaunti zetu zile. Hii umekuwa unaichukulia simple sana, hata baadhi ya comment za watu wanakuwa wakituma comment kama hizo. Mwamba kwa nini kama design kama ako serious hivi? Yeah, na Rayvanny weka kwako na Wanene ile na Chinbiz zakatia kwako, lakini kufuatilia nyuma pia kuna ngoma zetu nyingi sana ambazo tumeweka kwa DJ Choka. What's going on?
Unajua mwanzo sanaa kipindi inaanza ndo hicho nachokwambia kwamba unaweza ukawa unajua lakini usijue vitu vyote. So mwanzo kipindi sanaa inaanza ilikuwa hata ya mambo ya account ya YouTube ilikuwa hamna. So kwa hiyo hata hizo ngoma ambazo sio yalikuwa hamna, yalikuwepo lakini tulikuwa hatuna elimu nayo.
Yeah, na hatukuwa tutaki.
Kwa sababu tukiangalia artist wa mbele wapo kwenye hizo mambo kitambo sana. So sisi tulikuwa hatujapata bado elimu hiyo. Kwa hiyo na ndio maana ulikuwa mtu unaweza ukatoa, yani wewe ndio unaenda kumlipa, au sio bwana, kumlipa huyo mtu aeke kwenye blog yake ili mradi ngoma itembee. Sio, unanielewa? Sasa ilivyofika mbele, unajua mziki kila mtu anacheza na nafasi yake. Mimi ukiongelea Wanene kuwa kwenye I Don't Care, kuna makubaliano ya mimi na Wanene, na ndio maana kuna nafasi ikifika ile ngoma wataiona itatoka itaelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo hayo ni makubaliano. Na kwa Rayvanny pia ni hivyo hivyo kwamba kuna nafasi pia ikifika wataona itatoka itaenda upande mwingine. So wategemee 2020 ndio yule Nyandu sasa ambaye waliokuwa wao wanamtaka awe, kwamba atakuwa ni mwana ambaye yuko chini ya uongozi. Kwa hiyo haijalishi kwamba atasainiwa au atakuwa yeye mwenyewe lakini yuko chini ya watu.
Au wataunganisha kampuni.
Vyote vinawezekana, cha msingi mziki wetu uweze kufika mbali, sio? So watamuona ni mtu ambaye anatoa ngoma labda sio tena moja kwa mwaka, zinaweza zikawa mbili au tatu kwa mwaka. Watamuona ni mwana ambaye labda anatoa mixtapes na kuwepo anytime, kwa sababu mimi mashabiki wengi wakija dukani kununua nguo nini, wanaulizia bwana CD nini, da bwana tutengenezee CD fulani hivi mwanangu za ngoma zako au flash nini. Kila mtu anakuja na idea yake. Kwa hiyo 2020 nimeona ni mwaka ambao tutengeneze kitu cha tofauti sana ambacho wao wamekizoea na wamemzoea. Yeah man.
Okay. Unajua kwa nini nasema hivi?
Yeah.
Mi 26 nimekutana naye sehemu nyingi sana.
Yeah.
Na 26 ambao nakutana nayo hasa kwenye vyombo vya usafiri.
Yes.
Trust me bro.
Yeah man.
Na hisi hili swali sijui kama ni mara ya kwanza mimi kukuuliza. Na hisi umeulizwa na watu wengi sana.
Hapana. Yeah, of course.
Sasa vuta picha hiyo. Wamekuuliza watu wengi, alafu na mimi nakuuliza.
Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu 26 inatembea sana. Wasanii wengi wana labels, wana majina, hizi branding, lakini the way 26 inavyotembea kitaa ni tofauti sana na kampuni zingine.
Yes. Yeah. Yeah.
That's why watu wanauliza hili ni gari la Nyandu Toz, hii ni bajaji ya Nyandu Toz, hizi ni bodaboda za Nyandu Toz. Ni issue ambayo inaeleweka kitaa.
Yeah, man.
Waweke wana sawa ambao wanaelewa kama mimi.
Niwe mkweli, sina chombo chochote mimi cha kinachobeba abiria kipo barabarani cha kwangu, sio? So hiyo ni love tu ambayo ipo kwa mtaani, kwa sababu bodaboda ndo huwezi kuzihesabu, bajaji ndo noma, ukienda kwenye daladala, ukienda kwenye private cars, yani ni noma. So mimi ninachoshukuru kwa Mwenyezi Mungu kwamba mitaa inanielewa na mimi nawaelewa pia, that's why ndo maana nipo mtaani mpaka leo. Kwa hiyo niseme asante tu, mimi nachoamini ni love tu. Mtu mwingine mimi nishapigiwa na wana wengi, wewe mwanangu nini bwana, bwana sisi tuna mapene nini, nataka tuwapozi wanao wa bajaji nini, watuandike nini, like da, nikacheka sana. Alafu nikasema da, haki ya Mungu na mtume, mimi sijawahi kumlipa mtu mwanangu. Mimi hawa ni wana ambao wananikubali. Sema kuna vitu ambavyo sometimes na share nao, mtu anaweza kunipigia Tozie bwana, mimi mwanangu nina costa yangu bwana, nataka stika, mimi naweza nikampa bure stika bwana, mwanangu poa hiyo hapo. Au nakutana nao bajaji, mwana mwingine bwana, mwanangu mimi nataka niweke picha yako pale, bajaji yangu hapa nimenunua, napata wapi stika? So mimi nachowarahisishia labda stika bei gani, labda nakuta buku 30, mimi na clear nampa mwana kabandike hivyo maniga.
Okay, kubwa sana kwenye ngoma ya Kanyaga ya Diamond. Na ni issue ambayo inafahamika hiyo. Ukubwa wako au msaada wako kwenye ngoma ya Kanyaga huko sehemu gani?
Unajua watu, kila mtu ana muono wake. Ile ngoma imekaa kimtaa sana, that's why kila mtu akiiona ananiona mimi, na alivyoniona mimi ndo akaamini. Sijui umenielewa. Lakini kiukweli nisikufiche maniga, yani ile ngoma sema mimi mwana aliniandaa like kwamba alinicheki akanitumia natakiwa nivaeje, akanitumia shot ambayo tunatakiwa tuwe mimi na yeye. So vitu vingine huwezi amini mimi nimevikuta pale pale mwanangu. Yeah, yeye mwenyewe idea yake. Unajua Nasibu ni mtu ambaye anaweza kumuingia mtu yoyote. Sio umenielewa? Yaani anaweza akakuona wewe leo hapa na anaweza akatumia nafasi yoyote akakuingia, akakupigisha story, akakuhusisha jambo lake na ukalifanya kwa umuhimu the way anavyokuingia. Kwa hiyo mimi naamini yeye mwenyewe alitumia njia zake na timu yake, kuna baadhi ya mambo akayafanikisha.
Okay, sawa. Diamond umekuwa ni mwana ambao uko naye karibu sana na washikaji wengine ambao uko nao karibu sana, Young Dar es Salaam, Chin Biz, Young Gadu ya Chin Biz na Baisa nafikiri.
Ngapi? Yeah.
Hawa ndo watu ambao uko nao karibu na ndo ambao wanakusupport au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea kuhusiana na wana?
Unajua mara nyingi watu wengi wanapenda kuona ule urafiki wa kuonekana sana, na ndio maana muda mwingi nikifanya ngoma na wana au nikiwa nao mtu anajua Nyandu mwanae yule mwanae yule, lakini huwezi amini mimi yani sina msanii ambaye sio mshikaji wangu, wote mimi ni wanangu.